Leo kwenye Sports Back to Back na kuletea uchambuzi wa sheria 17 za soka, na tunaanza na sheria namba 1 ambayo inaitwa Field of Play ama uwanja wa kuchezea. Kuwepo kwa uwanja ndiyo sheria namba 1 kati ya sheria 17 za soka. Uwanja unaweza kuwa na nyasi halisi au za bandia. Rangi ya eneo la kuchezea lazima liwe la kijani. Eneo la kuchezea lazima liwe katika umbo la mstatili na kuchorwa kwa mistari kwa ajili ya kuweka mipaka. Mistari miwili mirefu inaitwa touchline ambayo inapatikana kutoka kona mpaka kona nyingine ya timu pinzani, na ile mistari mifupi inayopita kwenye goli inaitwa goal lines. Eneo la kuchezea linatenganishwa na mstari wa kati na kugawa uwanja kwenye vipande viwili vilivyo sawa. Mstari unaogawa vipande viwili sawa huchorwa duara lenye nusu kipenyo cha mita 9.15 au miguu 10. Ukubwa wa touchline ni lazima uwe kubwa kuliko goal line. Urefu wa uwanja unapaswa kuwa kati ya mita 90 mpaka 100 au 120 mpaka 130, wakati upana unapaswa kuwa mita 50 mpaka mita 60. Kuna nafasi 11 za wachezaji kwenye uwanja wa mpira wa miguu, lakini zote zinaweza kuwekwa kwenye makundi makuu manne. Kwenye mchezo mdogo, idadi ya wachezaji kwenye kila timu inaweza kupungua, lakini nafasi hizi zinabaki kama zilivyo. Nafasi hizi kwenye michezo wa soka ni goalkeeper, safu ya ulinzi, viungo na washambuliaji. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital, na hizi ni countdown za sheria 17 za soka. Kaa tayari kwa sheria namba 2 ya mpira wa miguu. Mimi naitwa Big Phil.